Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Okay.
Leo tuko naye kwa sababu pia kaweza kuandika vitu vingi. Nasema tutoke kwa chat kimoja.
Yeah, mambo mengi. Lazima watu wapate kama kilivyotarajiwa kutolewa na wanafamilia wa 2GETHER Online.
Kweli. Kweli. Sasa hapa bwana, tumetoka kuwaletea video ambayo inamuonesha Zari ameweza kuiposti kwenye Insta story yake, ambapo akimuonesha yeye pamoja na watoto wake wakisikiliza neno la Mungu.
Yep. Tiffah na Nillan.
Wakisikiliza neno la Mungu, na tukaweza kuwasifia sana kwamba Bwana ni kitu kizuri.
Sawa sawa.
Na yeye kama mzazi kuwapitisha watoto katika njia kama hizo ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu ni wazazi wachache, wengi wanajifanya wao wameshatekwa na dunia, wanafata vile vitu vya hovyo hovyo, lakini Zari Boss Lady bwana, huenda anaweza akawa anavifanya, lakini sometime pia katika swala zima la malezi ya watoto wake anahakikisha anawalea katika misingi.
Okay. Ni vizuri kabisa. Okay. Kweli.
Maanake hapo hivi sasa yeye kwa Mungu, akija hata watoto wakapotea, anasema Mungu, mimi sikuwaelekeza hivi.
Iliyo bora. Hivyo mimi niliwafundisha hivi na nilikuwa mwalimu mzuri kwao, lakini wamenisaliti.
Unakuwa umesha nawa kwa Mungu, huna makosa, usije kuhukumiwa kwa hiyo dhambi kwamba wana wewe watoto wako ulikuwa unajifungia ndani mwenyewe, alafu watoto wako unawaacha wanakuwa watu wa ovyo ovyo, alafu unaniomba mimi.
Ya kweli.
Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa unajisafisha, lakini kumbe kuna watu ambao bado walikuwa wanakudai kwamba wapate misingi kutoka kwako, lakini wewe ukawa na mambo mengi.
Kweli. Mengi.
Mungu Bwana ana maajabu yake.
Kabisa.
Unaweza ukasema bwana, mimi na kesha na sali na nini na kila kitu, lakini je, watoto wako wenyewe unawalea katika misingi hiyo? Je, usipowalea wakaja wakapotea, ile dhambi unahukumiwa tena wewe.
Na wewe. Kwa maana yake kama ni mzazi lazima wajibike kwamba kujua kuwafundisha watoto kama hiki ni kibaya na kwa sababu mlezi wa kwanza au mwalimu wa kwanza anatakiwa awe mzazi.
Lazima uwajibike. Hiki ni kizuri. Mzazi, baba na mama.
Hata kama ni shule, wa kwanza anatakiwa wawe wazazi kuelekeza kwamba takufanya hiki na hiki na hiki. Unajua mwanafunzi anaweza kana
Ndio maana hata kwa Wakristo, kuna mtu mmoja alienda kumwambia nifanye nini niweze kuona, alimwambia Yesu, nifanye nini niweze kuona ufalme wa mbinguni?
Okay.
Akasema kwanza unatakiwa ujue amri 10 za Mungu.
Okay.
Toka utotoni.
Mbona hizo nilizijua ningali mtoto bwana.
Yaani hizo hizo unachapa vizuri. Na naenda mle mle. Akasema basi heshimu baba na mama yako. Tayari. Akamwambia ka uze vitu vyote
Na uambatane na mimi.
uwape maskini alafu uambatane na mimi.
Sawa sawa.
Hiyo aliweza kweli hiyo?
Alishindwa, akasema uongo, sijawahi, kwa sababu ndo ukatokea na mfano kwamba ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbingu, kwa sababu alikuwa na mali zake, akaambiwa kwamba inabidi afanye hiki ili ubaki sauna kitu, tuambatane na mimi.
Kwa aliambiwa,
Akasema siwezi. Kwa maana yake tajiri ikatoa mfano kwamba tajiri hawezi kuacha mali zake aende amfuate Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa maana yake ndio mfano kwa umetimia pale yule akawa.
Kwa mimi kitu ambacho nilikuwa nataka kugusia ni kwamba hata Yesu aliona hilo kwamba moja, amri 10, lakini mbili, heshimu baba na mama.
Lakini pale kwenye amri 10 sio hiyo ipo. Heshimu baba na mama, aweze kumheshimu.
Sasa hapo hapo pia kwa nataka kuelezea umuhimu wa mzazi.
Okay.
Kwa kama mzazi Mungu amekutambua, manake wewe pia unatakiwa ujitambue kwa wazazi wako.
Sure.
Kwa nani? Kwa watoto wako. Hakikisha unawalea watoto wako katika misingi imara ili usije ukahukumiwa kupitia kwao.
Sawa sawa.
Sasa Zari the Boss Lady bwana kuishia hapo tena, akaja akaandika kwamba pale Mungu ambapo akiamua kutenda kitu kwenye maisha yako, Mungu akiamua kutenda kitu kwenye maisha yako, anafanya hicho kitu kwa kiwango cha juu sana.
Sawa. Okay. Kwamba Mungu sasa anaamua, akiamua kukupandisha atakupandisha kweli.
Sana.
Na akiamua kukushusha utashuka kwa sababu kulingana na sababu ambazo umekufuru.
Sana.
Mungu akasema kwamba huyu unaonea labda watu kulingana na mali zako, basi nakushusha, unashuka kweli. Na akiamua kuinua na kuinua kweli. Ndio maana tunamsoma Nabii Suleiman, anamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anamuuliza kwamba unataka nikupe nini? Yeye akaomba, naomba tu nipe hekima na busara, yani hekima na busara.
Nabii ile nani Suleimani aliyekuwa tajiri.
Kwa Mungu baada ya kuomba hekima, Kuomba hekima, anasema huyu, unajua Mungu akwambia unataka nini kwa kizazi hiki cha sasa hivi, tunge naomba pesa na mimi nimkalishe Mondi na Mo, yani Mo naomba sasa hivi asinifikie, unajua zile, lakini yeye akaomba kitu ambacho naomba hekima na busara ya kuweza kutambua jema na baya, yani vitu vingi. Mungu akampa kila kitu. Yani kuomba kile kitu akaomba akapewa kila kitu, utajiri, nini nini nini, yani kila kitu akawa amepewa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiamua kukupa kukupandisha juu, anakupandisha kweli.
Anakupa sana. Anasema pale ambapo akiamua kukupandisha na kupandisha mno, akiamua kukupromote na kupromote mno, akiamua kufungua milango kwako anaifungua sana. Anasema Wazazi Boswedi anasema atahakikisha watu wengine wanauona mkono wake kwenye maisha yako.
Ndio tumeuona mkono wako Bwana.
Tumeuona mkono wako Bwana.
Sio hivyo ndugu yangu, wewe kuimba huwezi kabisa.
Chini chini chini.
Hivi tumeuona mkono wake Bwana. Hivyo yani unaimba afu
Asi ndio hapo tumeuona mkono wake Bwana.
mkono wake Bwana.
Mimi ndo nilikuwa nataka hicho.
Sasa hapo unakuwa umekosea sasa, unakuwa umeimba vibaya. Kwa hiyo maana yake, kwa hiyo
Akawimbo nakapata sana hako. Waga watu wanapenda kupiga sana huo wimbo siku za mwaka mpya.
sema ule ukuta labda ulikuwa kwenye tukio kapigwa ule wimbo. Lakini wimbo unapigwa tu kwa sababu labda ulisikia kwa mara ya kwanza, umesikia kwenye mwaka mpya ukasema wimbo kumbe waga ni waamsha. Ule wimbo ulikuwepo na ni wimbo ambao
Mimi nimekwambia watu wanapendelea kuupiga ule wimbo kwenye siku za tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka mpya.
Yeah. Hamna bana. Mimi mwaga napiga tu muda wote sababu hata sasa hivi muda
Sasa ni wewe, ila mimi nasema watu wanapendelea kuupiga.
hamna, sio wote. Haya bana.
Wewe ni mbishi, yani wewe ni mbishi sana ndugu yangu.
Haya bana, wanapendea kupiga tarehe 1 mwezi wa kwanza.
Mbishi sana. Wanapendelea kupiga. Hapo ndo nasema tumeuona kwamba bana tumeuona tena mwaka.
Mpya. Okay.
Sasa unakuwa unabisha nini?
Hapana, mimi naendelea kubishi. Tuendelee na Zaize Boss Lady.
Tumeuona mwaka mwingine kwamba tumeuona sasa mkono wako Bwana kwenye maisha yetu.
Sawa sawa, mkono wake Bwana umetenda. Mpaka leo tena tumeuona mwaka mwingine.
Hata kabisa.
Sawa sawa.
Huo wimbo ukipigwaga huo wimbo ukipigwaga kile kipindi, of course hata mimi nakuwa kweli umeuona bwana.
Unaitwa Zabron Singer.
Wachache.
Namshukuru Mungu, unasema ya ndio maana watu wanafurahia.
Kwamba wengi tumewaacha.
Tulikuwa nao katika safari lakini hawajafika mpaka tumeona mwaka tena mwingine.
Alafu unasema sisi ni nani?
Jambo la kumshukuru Mungu.
Hata unajua msemo wako kwamba sio tu mwaka mpya, lakini hata inapoamka siku mpya.
Namshukuru Mungu kwa sababu kuna watu ambao usiku wa manane wamepoteza maisha usiku wamefanya, yani unajua zile, yani usiku ule unakuta mtu kaondoka, watu wako kwenye majonzi.
Umewaacha usiku. Wamepoteza maisha. Wamegongwa na gari, wamepata ajali. Na sio tu asubuhi, kila saa.
Kila wakati tunaambiwa, kila wakati unapopata fursa ya
Kuiona ile kutoka saa 6 mpaka saa 7 ni moto.
Mungu anasema kama kila unapopata nafasi ya kunishukuru nishukuru. Kila unapopata nafasi ya kumshukuru nishukuru. Kwa kama utaweza kupiga hatua moja ukasema asante Mungu, mshukuru, yani ndio hivyo Mungu anavyotaka, yani kila wakati tumshukuru, tumsifu yeye hivyo.
Mmoja akasema kwamba unajua hata unapotembea unaua viumbe hai vya Mungu ambavyo vina makosa.
Ndio maana Nabii Suleimani wa jeshi lake pili linapita, kuna sisimizi wa siafu akasema kwamba jamani, jeshi la Suleimani linakuja litatuua. Akasikia ile sauti, akamwambia subirieni kwanza, kuna viumbe wa Mungu wanapita. Akasimamisha jeshi lake wakapita wote. Akasema basi atwendeni.
Sisimizi.
Jeshi lake lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo alikuwa anaweza kusikia mpaka sauti ya viumbe wadogo wadogo. Hiyo ndio hekima aliyopewa na Mwenyezi Mungu Nabii Suleimani.